Ni dhahiri kwamba vyombo vya habari vinapitia mapinduzi ya kiutendaji au ya utendaji kazi, kutoka tulivyozoea kufanya kazi zetu na kuelekea kwenye matumizi ya teknolojia mpya zinazoibuka kila uchao. Hapa kunakuja changamoto ya vyombo vya habari kutoweza kuendana na kasi ya mabadiliko ya teknolojia, lakini pia kitaaluma na kiujuzi na kiuchumi pia, kama ilivyosemwa hapa. Kila leo mabadiliko ya teknolojia yanakuja, kila leo, kila leo, lakini vyombo vyetu kasi yake ya kuendana na mabadiliko yale ni ndogo, na ni ndogo kwa sababu labda tuna mapungufu kwenye utaalamu, ujuzi, lakini pia fedha, kiuchumi hatuko vizuri sana. Aidha, vyombo vya habari ulimwenguni sasa vinarasimisha maudhui ambayo katika maeneo mengine ya dunia yanakuwa ni tishio kwa mila, desturi, heshima za jamii za maeneo hayo, lakini pia hali za kisiasa za maeneo hayo. Vyombo vyetu nchini vina wajibu wa kulinda hayo na sio kuhamasisha kwa kisingizio cha biashara.